Maafisa watatu wa polisi wa utawala ni miongoni mwa watu saba waliouliwa katika shambulizi la wizi wa mifugo eneo la Ngaratuko, wilaya ya Baringo Kaskazini. Polisi walifanikiwa kuwapiga risasi watatu kati ya wahalifu hao. Wahalifu hao waliokuwa wamejihami walikivamia kijiji cha Sibilo majira ya saa 8 mchana kabla ya kutoroka na mifugo na kumpiga risasi mzee mmoja anayeaminika kuwa mmiliki wa mifugo hiyo. Nyumba kadhaa zimebomolewa katika eneo la Syokimau leo asubuhi, shughuli ambayo iliziacha jamii 15 bila makao. Shughuli hiyo ya ubomoaji iliongozwa na afisa wa utawala pamoja na polisi. Mwaka uliopita eneo jingine la Syokimau lilibomolewa katika njia ya ndege. Baraza la mji wa Mavoko, kaunti ya Machakos linadai kwamba waliouza mashamba hayo waliwatapeli wanunuzi.
To the constitutional provision.
Kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Uwiano leo hii imezindua semina ya siku 2 kusaidia maofisa wa tume hiyo kuweza kuzuia madhara yanayoletwa na uchochezi.
When they are summoned by NCIC, they will come running.
Mwenyekiti wa tume hiyo Mzalendo Kibunjia ameonya dhidi ya uchochezi hususan wakati huu wa kampeni, na ametoa nambari ya simu ambayo haitalipiwa. Nambari yenyewe ni 15666 na Wakenya wanaweza kuitumia kuripoti visa vya uchochezi bila malipo.
Message that you think is affecting cohesion in the country, particularly issues of incitement, issues of discrimination. And that number is 15666, 15666, where you'll be able to send that message to us and we'll be able to collect this information and check it very, very quickly to make sure that no Kenyan is discriminated on the basis of ethnicity.
King'ori Wangechi, Mseto wa Kaunti, Citizen Nipashe.